Silimika Online TV wanakuletea. Hello guys. Ya leo siku nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wetu ule ule kushiriki some documentaries, ambapo siku ya leo nitakuwa na mada kesi ambayo siku ya leo itakuwa inahusu utengenezaji wa dawa ya kuua wadudu, especially wanaotambaa kama vile funza, mende, viroboto na wengineo mnawajua nyinyi. Ya twende moja kwa moja kwa kupoteza wakati. Ya chukua ndoo yako empty, weka maji lita 5. Tunachukua ndoo yetu sisi, ndoo yetu empty hapa, tunaweka maji lita 5. Nina maji yangu hapa chini nimewaandalia, tunaweka maji lita 5. Yes. Kuweka maji lita 5. Kisha chukua Strays vijiko vitatu vya chakula, weka kwenye ndoo yako. Tunachukua Strays vijiko vitatu vya chakula. Kumbuka vijiko vya chai, vijiko vikubwa cha chakula. Tunachukua vijiko vitatu vya Strays tuweke kwenye ndoo yetu empty. Yes, kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, kijiko cha tatu. Kisha baada ya hapa unaweza kuanza kukoroga kidogo kidogo, unaweza kukoroga kidogo kidogo, usiwe na haraka, kidogo kidogo. Yes, kidogo kidogo. Kisha chukua caustic soda kijiko kimoja na nusu, weka kwenye ndoo yako. Kijiko kimoja na nusu cha chakula. Tunachukua caustic soda yetu, ina caustic soda yangu hapa, nituambia kijiko kimoja na nusu. Okay, kijiko kimoja na nusu. Unaweza kuendelea kukoroga kidogo kidogo, naendelea kidogo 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 kidogo. Kisha chukua formalin, maanake hii ni formalin, hapa ilipo ni robo, wanauza ni robo. Kwa chukua nusu, maanake unachukua nusu ya hii formalin unamiminia kwenye ndoo. Yes, nafikiri nimekadiria vizuri. Unaendelea kukoroga mchanganyo wako, unaendelea kukoroga. Kisha baada ya hapa chukua perfume kijiko kimoja cha chai, weka kwenye ndoo yako. Kumbuka cha chakula cha chai kidogo, tunachukua kijiko kimoja cha chai perfume tunaweka kwenye ndoo yetu. Ya nina rose na perfume yangu hapa inaitwa rose. Nitaweka kijiko kimoja cha chai. Yes, kama mlivyoona. Kisha utaendelea kukoroga mchanganyo wako kidogo kidogo, usio na haraka, kidogo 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 tu, wala usio na haraka, taratibu tu. Kisha baada ya hapo sasa, chukua rangi kijiko kimoja cha chai, weka kwenye mchanganyo wako. Kijiko chetu cha chai, utachukua rangi na rangi zangu hapa ambazo nimekwisha kuziandaa. Unapokwenda kwenye ujasiriamali, wewe waambie wakupatie tu rangi ya sabuni ya maji au rangi ya dawa ya kuulia wadudu. Wao wanazifahamu, watakupatia. Kama unavyoona kijiko kimoja, kisha endelea kukoroga kidogo kidogo, na make sure na hakikisha nakoroga kuelekea upande mmoja, kama ni kulia kulia, kama ni wa kushoto koroga kuelekea kushoto. Yes, kama unavyoona imekwisha kuanza kubadilika povu kama unavyoiona, rangi yetu nyekundu kama unavyoiona. Yes, tunaweza kuendelea kufanyaje? Kuikoroga kidogo kidogo mpaka hapa. Nafikiri mchanganyo wetu umechanganyika vizuri. Unaweza kuendelea kukoroga kidogo kidogo. Naomba sikiliza kwa makini. Mpaka hapa nimekwisha kumaliza sabuni yangu. Sorry, si sabuni, dawa ya kuua wadudu. Lakini hapo unapoiona ni nyepesi, nyepesi sana. Hapa mahitaji yake kila kitu yamekwisha. Sasa ukitaka kuifanya iwe nzito kiasi kwamba unapochanganya hata kwenye maji mengine ya kawaida ya kudekia iwe ni rahisi kuchanganyika, unaweza ukaweka chumvi kidogo kidogo kuifanya iwe nzito. Ambapo narudia tena, hapa tumeshamaliza mchanganyo wetu, na walio wengi sana wanaishia hapa baada ya kumeshamaliza tayari kila kitu, ameshamaliza kila kitu kufanya mixing, masuala ya mixing, masuala ya mix kemikali, anagundua tayari ameshamaliza. Na walio wengi wanatengeneza zinazokuwa hazina ubora, maana zinakuwa sio nzito sana. Yes, mimi kila kitu nishamaliza hapa, lakini nachokihitaji ni nini? Nataka sabuni yangu au dawa yangu ya kuua wadudu iwe nzito. Kwani haina sabuni, haina tofauti sana na sabuni. Kinachotofautisha ina sabuni ni baadhi ya tu ya kemikali ambazo zimemisi ndani za sabuni, lakini nafikiri iko vile vile tofauti. Wacha niweke sasa basi chumvi kidogo kidogo kusudi iwe nipatie uzito. Na chumvi yangu ya mawe, make sure naweka chumvi ya mawe, sio chumvi ya unga, haihitajiki. Basi unaweka chumvi yako kidogo kidogo kuifanya dawa yako ya kuua wadudu iweze kuwa nzito. Hata unapomfukiza mdudu anafia hapa. Na kama sasa mara nyingi hii unapowekea ndani wakikatisha wadudu wanalewa. Kama ni chooni, kwa sababu special sana hizi kwa ajili ya kuwekea chooni. Hizi kwa ajili ya kuwekea chooni, kwenye masinki, lakini pia hata vile vya kulengesha. Unajua kulengesha? Kuna vile vyoo maalum vile tunalengeshaga sisi Tanzania wa hali ya chini. Tunalengesha vitu. Nikutupia tu. Ngoja nimalize jamani. Basi jamani, masuala ya ujasiriamali yanalipa sana ukiwa unafahamu kila kitu, na pia changamoto tu ambazo tunakutana nazo ndio kubwa na nyingi zinazotukatisha tamaa, lakini usife moyo. Yes. Wow. Koroga, baada ya dakika 10 dawa yako itakuwa iko tayari kwa lengo la kupeleka sokoni na wateja wako watainunua bila matatizo. Ila nakushauri baada ya kumaliza kukoroga, hifadhi kivulini at least nusu saa, kisha ndipo unaweza kufanya mambo yako yote yanayohitajika. Kuwa mbunifu ni kitu kinachohitajika katika swala zima na shughuli zima za masuala ya ujasiriamali. Yes. Okay, nashukuru nafikiri mpaka hapa nishamaliza. Ngoja niwaonyeshe sasa mchanganyo wetu au dawa yetu jinsi inavyoonekana katika muonekano wa uhalisia. Kama unaweza kuiona. Hapa tumekwisha kumaliza kutengeneza na kumixi kemikali nzima ya dawa ya kuulia wadudu. Hapa unavyoiona hapa iko tayari okay kwa ajili ya matumizi. Nafikiri unaweza kuichukua sasa ukahifadhi katika vifungashio vyako. Mara nyingi tunatumia haya makopo ya nini? Makopo empty ya nini? Ya maji. Kama unavyoona.
Unaweza kujaza mpaka juu. Na siku zote mnipenda kwa sababu natengeneza vitu vilivyokuwa na quality. Na high quality. Nafikiri mpaka hapa tumekwisha kumaliza. Kama unavyoona ina povu nyingi sana. Povu ni nyingi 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 sana. Unaweza kuhifadhi kwa lengo la kufanya biashara. Asante, nashukuru kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mungu awajalie neema na baraka. Hiyo basi msisahau subscribe basi hapo chini jamani, kwa sababu nafikiri nina mambo mengi sana yanakuja zaidi ya haya. Bado tutajifunza teknolojia ya batiki, bado kuna masuala mengi sana yanakuja. Masuala ya kilimo cha kisasa, especially kilimo cha mchicha na maembe, kutoa hapo ulipo kufika sehemu nyingine, figiri, Chinese. Subscribe hapo chini kwa kupata more information. Thank you and God bless you.